مِن قَبْلِكَ إِلَّا رِجَالًا نُّوحِي إِلَيْهِمْ ۖ فَاسْأَلُوا أَهْلَ الذِّكْرِ إِن كُنتُمْ لَا تَعْلَمُونَ.
بالعلم بل بالأدب تنال أعلى الرتب.
Aljawabul Kafi, jibu lenye kutosheleza, ni kipindi kitakachokupa jibu lenye kutosheleza juu ya masuala ya kidini na kisheria yanayokutatiza katika maisha yako. Uliza swali moja kwa moja na utajibiwa papo hapo. Asalamu alaikum. Swali langu, watu wanapomaliza kuzika huchukua maji na kumwaga juu ya kaburi. Je, ni sheria? Yanasaidia nini? Fundi Mwapacho kutoka maeneo ya Vyeru ndiye aliyeuliza swali hili. Karibu sana Sheikh.
Naam, ukweli hili jambo la kumwagia maji baada ya kuzika limethibiti zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam pale alipomzika mwanaye Ibrahim.
Ndio. Ndio. Tayib.
Imekuja hadithi sahihi inaonyesha hivyo, lakini wanachuoni wanaelezea sababu, hikma, kwamba nchi yao ni Arabuni, nchi ya majangwa.
Sahihi. Ndio.
Sijui kama Nasoro ushafika huku, lakini ukweli ni kwamba yani unaweza tembea kilomita 200 hujakumbana na miti.
Hapana. Jangwa tu.
Ni jangwa, michanga, majabali, manini, unaona.
Ndio.
Sasa mara nyingine mtoto au maiti anazikwa eneo ambalo ni jangwa, mchanga mtupu.
Ndio.
Sasa ilikuwa hikma ya Bwana Mtume kutufundisha kwamba mahala penye hali kama hii, basi mkishazika mwagie maji ule mchanga upate kushikamana chini, ili yule maiti asije akafukuliwa na mnyama mkali au mchanga ukachukuliwa na upepo mkali, maiti ikatoka nje.
Kwa sababu ya mchanga.
Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa hikma ya kumwagia maji. Sasa neno la kuitakidi kwamba kule kutia maji kwa mnufaisha maiti, hii itikadi haina mashiko.
Maana wanasema kwamba yale maji yanamfikia kwenye, yani hata haiendi kwenye
Sikio alafu akaamka akafanya, hakuna dalili yoyote.
maji yenyewe mbali kule, sijui itafika vipi.
Ni mambo ya uzushi, hakuna mnasaba wote na maji yakamuingia mtu kwenye mwili wake akawa, hakuna kitu kama. Kwa hiyo sasa ukimwagia maji, rashi wanaita, kwa lengo hili tulilokusema wamelizungumza wanachuoni kwa mujibu wa hadithi, hilo halina neno.
Ndio. Lakini si kiitikadi
Lakini ukijenga itikadi, ardhi za kwetu mashallah hizi ni tope tope tu, mamvua chungu nzima.
ngumu kabisa kabisa.
Haya, kuna haja gani ya kumwagia ndoo za maji? Na ndio maana alhamdulillah, baada ya kukemea kemea haya mambo, sitwaenda makaburini mabawa hapa.
Sahihi.
Uliwahi kuona ndoo ya maji?
Hakuna sasa hivi.
Lakini wako baadhi ya watu na itikadi hizo mpaka leo,
Wanafanya kweli wewe.
na kwamba yanamnufaisha maiti. Hakuna mtu mwanadamu hunufaishwa na matendo yake aliyoyafanya wakati yuko hai, lakini lolote litakalokuja baada ya hapo, unaona wewe kumfanyia haliwezi kumnufaisha.
Yanamnyanyua eti aulizwe. Ndio. Sahihi.
Pale ni nyumba ya mtihani sasa, matendo tayari, yani ile ni nyumba ya malipo, sio mtihani.
Kabisa kabisa. Sahihi.
Ni huku duniani, kule kuanza malipo pale.
Tayyib.
Mtu akiwa mwema pale pale kaburi litafanywa pana, kama ni mbovu pale pale amefanya maovu, basi litabanwa kaburi, ataanza kuadhibiwa adhabu ya kaburi.
Ndio.
Kwa hiyo utakuta wanachuoni wengi wakiulizwa juu ya hukumu ya kumwagia maji wanazungumza, kwa mfano kama Sheikh Al-Uthaymeen, unaona, anasema kwamba haya maji hayamfaishi maiti, la yanfa'u al-mayit, anasema hivyo, hayamnufaishi maiti.
Ndio. Sahihi.
Unaona, kwa hiyo ni jambo ambalo kwa hakika halifai kwa mujibu wa mtazamo wa sharia ya Kiislamu.
Ndio. Kwa hayo na mengineyo mengi, usikose kusikiliza kipindi cha Aljawabul Kafi. Tutakuwa naye Sheikh Salim Barahiyan kila siku ya Jumatano saa 3:30 za usiku na marudio yake ni siku ya Jumatatu saa 4 za asubuhi. Radio IHSAAN FM, tochi ya jamii.
لا تفتخر بالنسب، كفاك أن تخرج من دنيا.